Mpo poa eh? Poleni na mvua kwanza. Lakini so far so good, nawashukuru sana mmefika, japokuwa changamoto ya mvua na nini. Kwa hiyo nawashukuru sana, karibuni sana. Hii ni yetu sote, sio ya kwangu peke yangu, hii ni yetu sote. 2 years guys, miaka miwili ya darasa letu, miaka miwili ya Cook to Connect. Umeona eh? Kwa hiyo niseme tu ninashukuru kuwa nami, ninashukuru kuwa pamoja. Tumekuwa pamoja toka tumeanza mwaka 2022 tarehe 6 mwezi wa 4, tarehe kama ya leo. Umeona eh? Tarehe 6 mwezi wa 4. Kwa hiyo ninawashukuru sana, karibuni sana, na nikasema hebu nifanye kitu kwa ajili ya wanafunzi wangu. Nifanye kitu like yani kuna achievement ambazo nimezipata through Cook to Connect. Kwa hiyo you guys are my family na this is nothing compare na mnachokifanya. Umeona eh? Ninawashukuru sana, tunajifunza. Mnisamee pale ambapo nakuwa harsh sometime, lakini ni katika njia mojawapo ya kujifunza na ili tuende sawa. Kwa hiyo ningependa kila mmoja asimame, nitaanza kule mwanzo, tunakuja hivi hivi tunamaliza. Kwa hiyo nitaomba kila mmoja ajitambulishe kwa jina lake, alafu anakuja na nickname ambayo ni kama ni Mama nani, Alfonso, Mama Junior, Mama Princess, hivyo.
Habari za jioni warembo. Mimi naitwa Tumaini, ni mwalimu na nafanya na vitu vingine, lakini nimejitambulisha kwa hiyo tu ambayo ni kubwa. Ninaishi Makongo Juu. Kwenye group ninatumia Tuma. Kuna wakati ilikuwa inasomeka Kiumbe, watu wakawa wamenishangaa. Ndio jina langu. Asanteni.
Habarini, kwa jina naitwa Jacqueline. Kwenye WhatsApp inaandika BM Vogue. Mimi ni professional, ni IT, naishi Kijitonyama.
Habari, naitwa Julia. By profession mimi ni engineer lakini ni entrepreneur pia. Kwenye group inasomeka Lia's Bridal kwa sababu najihusisha na masuala ya bridal. Thank you.
Habari, naitwa Rehema. Mi by professional ni administrator. Kwenye group nayotumika kama Ray, ila mnaweza kuniita Mama Samia kwa sababu na binti yangu anaitwa Samia.
Habari za jioni. Naitwa Neema Mamuya. Kwenye grupu najulikana kama Mrs. Somebody, ila ni mama wa watoto wawili, mama Jiji, ni mtumishi wa serikali na ni mwanajeshi pia.
Habari za jioni, naitwa Jacqueline. Mimi ni mfanyakazi wa Aga Khan University. Ni mama wa watoto wawili, naishi Kibaha. Kwenye WhatsApp najulikana kama Jackie 888.
Habari za jioni. Naitwa Josephine Davis, ni pharmaceutical technician by professional. Naishi Kinondoni na kwenye group nafahamika kama Fin Sweet Treats.
Habarini za jioni. Kwa majina naitwa Diana, ila kwenye WhatsApp inasomeka The M's Supermarkets. Asanteni.
Okay, habari. Naitwa Feti, kwenye grupu nasomeka kama Little Baby, ni mfanyakazi wa Cook to Connect. Ni mfanyakazi wa Cook to Connect, si ndio? Madam, wakati nimefika watu wameniambia kwamba live unaonekana mpole, alafu kwenye grupu kidogo ni jamani, tayari shika.
Habari za jioni. Naitwa Fatma, lakini kwenye Cook to Connect kama Fate the Best, ni gender activist, la pia ni muuzaji wa nafaka maarufu. Asante.
Habari za jioni, naitwa Lilian. Kwenye grupu nasomeka kama Asante Mungu, ndio niliposti. Ni mama wa watoto wawili, ni mfanyabiashara.
Habari, kwa jina naitwa Angel Ndomba. Kwenye group natumia kama Hanji Hot Cakes. Nafanya kazi kwenye kampuni ya engineering as accountant. Pia nauza keki.
Habari za jioni. Kwa jina naitwa Lucy Anton. Kwenye Cook to Connect nina emoji. Yeah, Lucy. Yes. And by professional, I'm a travel consultant working with Lucky Adventures.
Habari za jioni. Kwa jina naitwa Epifania. Kwenye group nasomeka kama Happy Store, ni mfanyabiashara, ni mama wa mtoto mmoja.
Habari za saizi.
Salama.
Naitwa Mlinganie, ni mwajiriwa wa serikalini lakini pia ni mfanyabiashara. Kwenye grupu nasomeka MJ Cake Tools, nina duka la vifaa vya keki, ninaishi Goba, ni mama wa watoto wanne pia. Asante.
Habarini, naitwa Lusayo. Kwenye group nasomeka kama Blessed Lady, ni mfanyabiashara.
Habarini, naitwa Hadija. Kwenye grupu nasomeka kama Mama Faith, nafanya kazi kwa wanasheria.
Habari, kwa majina naitwa Ana Sombe. Kwenye group najulikana kama Ana Kilimo, wakati mwingine Ana Vera Catering. Ni mwajiriwa serikalini, ni mtaalamu wa kilimo na pia nafanya catering. Ni mwanafunzi kwenye Cook to Connect.
Habari, naitwa Gloria Jacobo, kwenye grupu najulikana kama Konso Jacobo, ni mfanyabiashara, ni mama mwenye familia ya watoto wawili na naishi Gairo pia.
Habari za jioni, naitwa Benadeta Beda, kwenye grupu nasomeka Benadeta Beda hivyo hivyo au Kilegu. Mimi ni gender activist, pia ni MC, pia ni mfanya biashara, nafanya biashara online ya nguo, lakini pia na duka la nguo za watoto wachanga. Karibuni, nipo Kigamboni. Ni mwanafunzi wa Cook to Connect.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Josephine John, ni mama wa watoto wawili, naishi Kinyerezi. By professional mimi ni loan officer, Fanikiwa Microfinance. Pia ni MC, nimefurahi kukutana na MC mwenzangu. Ni mwanafunzi Cook to Connect. Nimefurahi kuwa pamoja na hii siku nilikuwa naitamani sana.
Habari za jioni. Mimi naitwa Helmina Milinga, kwenye group nafahamika kama Helmina. By professional mimi ni mhasibu, nafanya kazi kwenye NGO, ni mama wa watoto wawili, lakini pia ni mwanafunzi wa Cook to Connect.
Habarini za saizi. Kwa jina naitwa Geneva Mari. Kwenye group nafahamika kama CPA Geneva. By profession ni mhasibu, ni mama wa watoto wawili.
Habarini za jioni. Kwa jina naitwa Juliana Mbilinyi. Kwenye grupu huwa naweka nukta au first lady. Kwa professional mimi ni mhasibu, ila kwa sasa najishughulisha na biashara ya vipodozi na vitenge, lakini pia mimi ndo ninayewasupplyia mayai. Kwa hiyo tunavyoendelea kujifunza kupika, basi tuendelee kuzijali afya zetu. Nafurahi kuwepo hapa.
Shikamooni. Mi ndo last born wa group. Naitwa Ana Mgaya, ni banker pia ni baker. Kwenye group natumia kama Tasha Pastries au kuna Kibutterfly.
Habarini za jioni.
Kwa majina naitwa Restituta, kwenye group nadhani niko kwa kifupi naitwa Resti. Ni mama wa watoto watatu, naishi Madale. Profession yangu mimi ni loan officer.
Habari ya jioni. Kwa majina naitwa Angela Haldgod Msuya, professional ni academician, lakini pia na workshop ya kudesign bags na nguo ambazo ni African print.
Habari za jioni. Naitwa Nemri Soka, ni mama wa mtoto mmoja. Kwenye grupu natumia Nemri. Professional ni HR na pia najishughulisha na uuzaji wa saa za mikononi za watu wa kike na wa kiume.
Habari zenu. Kwenye group naitwa Kariakoo Vipodozi, jina langu ni Jacqueline. Nauza vipodozi kama jina langu linavyosema. Karibuni sana.
Habarini za jioni. Habari za jioni. Kwa majina naitwa Mary Tarimo, kwenye grupu nasomeka kama Meonse. By professional ni mwalimu, ni mama wa watoto wawili na naishi Kimara.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Hilda, jina ambalo mlizoea kwenye grupu, ila official name natumia Gigwa Luzalia. Mimi sina familia, ni mhasibu.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Salaia, kwenye grupu nasomeka kama Bisho, ni mke, ni mwajiliwa kampuni binafsi.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Hindu Lugome, kwenye group wananiita Mama Boy. Mfanyabiashara, naishi Songea.
So guys, tunashukuru kwa utambulisho huo. Nadhani sasa tumejuana, si ndio eh? Hata tukikutana huko barabarani, mtu akikupiga kikumbo ukigeuka, he, kumbe ni Gigwa. Umeona eh? Ni vizuri kukutana sehemu kama hizi, si tu kufahamiana, pia tunaweza tukatengeneza connection mbalimbali mbali. Kwa sababu ninaamini kila mmoja humu ana kazi yake na ana nafasi yake. Hata connection tu ya kumuunganisha na mtu fulani ni hatua moja kubwa sana. Sio lazima akupatie actual thing, lakini ile tu kukuunganisha na mtu fulani ni hatua moja kubwa sana. Kwa mimi niwashukuru sana kwa pamoja kwa kuja. Kuna mmoja, ni nani alitoa wazo la sekreto? Haya.
Nilitoa hilo wazo la sekreto, hatukufika mwafaka. Labda kama tunafanya leo kwamba si tukubaliane kwa pamoja tutatumia namna gani ya kuweza kupata masekreto wetu. Yaani tukubaliane hapa kwa pamoja. Au kama kuna wale ambao tayari wameshabuni masekreto wao, wana zawadi zao, wanaweza wakazitoa saa hizi. Baada ya hapo ndo tutaona. Yaani kama kuna zawadi tayari watu walioandaa, kila mtu na mtu wake, wanaweza wakakabidhi saa hizi, alafu kwa wakati mwingine ndo tujue sasa tutatumia namna gani ya kuweza kuandaa kwa wakati ujao. Au hata kama saa hizi afu tena watu wakapromise kwamba mimi nitatoa hivi kwa fulani, inaweza ikawa hivyo. Labda wenzangu mseme mna mawazo gani?
Mi hilo swala la sekreto naliona ni zuri, ila mi na suggest tuandike vikaratasi vyenye majina, then mtu anaokota randomly bila kujali, utakaye muokota ndo sekreto wako, as long as sisi wote ni family.
Actually mimi ninavyojua, mfano kwenye grupu tumekaa kwa muda mrefu na tumejuana, japokuwa tulikuwa hatujafahamiana kama hivi, lakini tunafahamiana kwa majina, si ndio? Kwa hiyo obvious unakuwa na mtu ambaye unamuadmire. Umeona eh? Unakuwa unamuadmire. Tukianza ile process ya kuweka vikaratasi na kuanza kuna nini itatumia muda. Mtu ambaye unamuadmire inaweza isiwe, unaweza usimpe zawadi leo kama hujaiandaa, lakini there's always next time.
Tutafanya hivyo. Imekuwa ni tuseme nini, ni haraka sana tuseme, lakini hiyo keep that in mind kwamba katika sehemu ukikutana na kitu kama hicho unajua kwamba kuna kitu kama hiki. Inakuwaje na inaendaje. Kwenye group langu la family la Cook to Connect, ile ni familia yangu na nitazungumza zaidi kupitia hiyo. Wengi tumejifunza vitu vingi sana. Wengi na tunaendelea kujifunza, sio? Tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo niseme tu tuendelee kujifunza na tuwe pamoja, na kama kuna mimi siku zote wale wageni wanaokuja nawaambia yani feel free. Mimi nadhani katika watu ambao wako well, yani like, yani mpo well organized kwa kweli, nawashukuru. Sijui ni bahati kupata hiyo ambao tayari mnakuwa mmeshanyoka, lakini niko humble sana kuwa na nyinyi kwa sababu naona kama sipati tabu sana. Umeona? Kuna Auntie Sadaka alini text akaniambia unaendeshaje group? Imagine, umeona unaendeshaje group? Nitakutafuta unifundishe jinsi ya kuendesha haya magroup. Umeona? It's about be patient. Yani unakuwa na uvumilivu. Umeona? Unakuwa na uvumilivu. Kuwa na uvumilivu katika maisha ni kitu kikubwa sana. Umeona? Kuna huyu atakuja hivi, huyu atakuja atakwambia hivi, na ni wasumbufu guys, niwaambie ukweli, nyinyi ni wasumbufu. Yaani achilia mbali kwenye group, lakini nyinyi ni wasumbufu. But ninapenda vile ambavyo mnasumbua kwa sababu mnapenda kujifunza. Mimi naamini wote mliopo kwenye group la Cook to Connect mnapenda kujifunza. Na mimi niko tayari kabisa. Umekuja unaniuliza kitu, yani nitakuelewesha vizuri tu, sioni tabu. Lakini wapo ambao hawako patient, yani hawana uvumilivu huo. Na wale ambao hawana uvumilivu huo hauwezi ukaenda sawa. Kwa sababu atakuja unaweza ukamwambia kitu hichi, alafu atarudi tena next day ama after 3 days ama 1 week atakuuliza same thing. Lakini it's all about patience. Ni kwa sababu nataka wote tufike nchi ya ahadi. Umeona? Kwa mimi nawashukuru sana, na pale ambapo mnaona nakuwa niko harsh na nakosea, tusameheane. Tusameheane, lakini napenda sana kwenda na watu ambao like, yani anajua kabisa hapa ninajifunza na ninataka kujifunza na ninataka kupiga hatua kufika sehemu fulani. Umeona? Kuna mmoja ni mgeni hajafika, nimemwadi like lini ile, akaniuliza sasa, nikamuuliza swali moja, nikamwambia una vifaa vya kunani? Akasema mimi sina hata kimoja. Nikamwambia nitumie ulivyo navyo. Akanipigia picha, akanitumia. Ana nini? Ana ile nani which is sishangai. Ile nini ile nani ile baking tin ile ya kwenye jiko peke yake. So hana like nothing. Umeona? Lakini anasemaje? Niko tayari kufanyaje? Kujifunza. Yaani nataka ni anakwambia ninataka niwe kama wewe. Ninaona unaposti, ninaona unafanya nini, nataka niwe kama wewe. Nikamwambia umefika sehemu sahihi. Kwa sababu mimi ninapenda sana mtu anayependa kujifunza na anayependa mabadiliko. Ninapenda sana. That's why huwa nawapushi sana. Umeamka asubuhi, hujafanya usafi chumbani kwako, umeamka umekurupuka tu, umeacha mashuka hivyo. Umeona, umekurupuka, umetoka umeenda zako kazini. Alafu mnasemaje? Atanisaidia kutandika. Si ndo mnasemaga hivyo? Atanisaidia kutandika. No, hawezi kukusaidia kwa sababu he was not signed for that. Ukishajua hiyo, hauwezi ukasumbuka. Kwa hiyo ninapenda mtu ambaye anataka kufika sehemu fulani, kwamba niko tayari kujifunza. Kwa hiyo yule nilimuelewesha, nikamwambia kuna hiki na hiki na hiki, akaniambia wapi nitavipata. Ni swali gumu sana kwangu. Wapi nitavipata? Ni swali gumu kwa sababu mimi napenda kitu kizuri.
Sipendi ununue leo hiki alafu baada ya wiki unarudi. Nitavipata wapi? Nitakwambia vinakopatikana. Sasa wewe utachagua. Ndivyo ninavyofanyaga, si ndio? Siwaambii mwende Home City. Siwaambii mwende Home City, nitakwambia sehemu ambapo najua kuna quality. Ili kusudi usije ukala kutu. Saraia ni shahidi mzuri sana wa hivyo vitu. Mzuri sana wa hivyo vitu. Ni kwa sababu yani ni kitu simple sana. Umeenda umekutana na kitu glasi ama tuseme pani inauzwa shilingi 15,000. Jiulize, hii ni pani ninayokwenda kupikia inauzwa shilingi 15,000. Serious guys. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nitakwambia kile kitu ambacho kinapatikana ambacho ni kina ubora. Kwa Tanzania imejulikana sasa, tena sasa hivi ndio imezidi, ni dampo. Trust me guys, ni dampo la vitu. Watu wafanyabiashara wengi wana biashara zao, anajua kitu fulani kina trend, anaenda China, anataka kitu hichi lakini low quality, low material. Anawaletea nyinyi huku. Sisi ndo tunakuja kununua. Ndo ile ukienda kukipikia siku ya kwanza ya pili wiki umepata kutu. Sasa imagine mpaka ile inaganduka unakuja kuikuta ile kutu sasa. Umekula vitu gani? Yes. Kwa hiyo mimi nilimwambia, nikamwambia vitu ambavyo unaniuliza nitakujibu, lakini wewe ndo utachuja. So mimi ninapenda sana muwe na vitu bora. Usio unatupa pesa yako kwa sababu tu nunua kitu ambacho unajua utadumu nacho. Cheap is expensive. Umeona eh? Umeenda umenunua nini? Umeenda umenunua tuseme nini hizi tomato nini? Tomato paste. Unaenda unakuta hai bei bwana. Ama hii nini bwana? Kuna bei for a reason. Umeona? Na kuna brandi nyingine ni ndogo sana, yani hazijulikani lakini wana best. Yani vitu vizuri vyenye quality. Kwa hiyo mimi niseme tuwe hivyo katika maisha yetu. Tusiendelee tu yani kuishi kwenye, si unaona kama hii vilivyomo humo ndani ni nini? Ni sukari. Huwezi kuvitoa mpaka hadi uchukue kijiko utoe. Vinakaa humo. Kwa hiyo mimi ni kijiko. Najichukulia kama kijiko kwenu. Niwatoe mu explore. Sijui mnanielewa. Kama ulikuwa unakifikiria kitu, hii chupa kama hivi, nataka ufikirie chupa kwa namna nyingine. Na ndivyo, afu yani ndivyo nilivyo. Napenda wale watu walionizunguka, napenda at least wawe katika certain point ambayo at least yani ambayo nasema wow. Nikifika unaona eh? Nasema wow. Jana nilienda kwa mtu mmoja, sitamtaja. Nilienda kwa mtu mmoja jana katika kuswampa kwangu nikamwambia uko wapi? Aya, nikaenda. Nilivyotoka pale nikapita tena kwa mwingine. Lakini guys, niwaambie tu, mnaishi vizuri. Na siku zote msijifananishe na watu. Be you. Yani unapo, I salute you guys. Nakuona. Kwa hiyo naombeni niwaambie tu kitu fulani kwamba katika maisha kuna wale watu ambao tunawaangalia kama ma role model. Tutafute ma role model ambao na ni kweli wanatu inspire kubadilika, kufanya vitu vikubwa katika maisha yetu. Sio role model yule ambaye sijui nisemeje, atakuwa role model ambaye unajua kabisa huyu yani hana kitu chochote cha kuni-inspire. Zaidi atakupa stress za how can I get this? Umeona eh? Kwamba mbona mwenzangu anaishi maisha hivi ya kitajiri? Of course unaweza.
Lakini hebu angalia njia anazozitumia kuishi hayo maisha ni njia gani? Ni njia sahihi ambazo wewe unaweza kuzipitia? Kwa hiyo tuangalie wale watu wanaotu inspire kufanya vitu vikubwa, kupiga hatua, yani kupushi wale watu ambao wanakupush kufanya maendeleo ya kwako binafsi, ya kwako na familia na watoto wako. Umeona? Kwa hiyo mimi najivunia kuwa ninyi nina watu makini sana. Yaani nilikuja kugundua zaidi kwenye ile issue ya iliyotokea last, iliyotokea Ana alivyokuwa amesafiri. Nikasema yes, nina wanawake wa nguvu wanaojua nini thamani ya mama, ya kuwa mama, nini thamani ya kumthamini mtoto. Umeona eh? Kwa hiyo mimi ninajivunia nyinyi, na hii ni kwa ajili yenu. Ni kwa ajili ya Cook to Connect, lakini ni kwa ajili yenu. Jitambueni kwamba mnaweza, jitambueni kwamba nyinyi ni watu makini na msiyumbishwe na mtu yeyote hata siku moja. Mmeletewa juisi, mnaweza mkamimina. Ningeomba yeyote anayejisikia kuzungumzia miaka miwili aliyokaa kwenye Cook to Connect, yani kitu gani kimemuinspire zaidi? Ningeomba at least kwa uchache tu.
Mimi nadhani nina mwaka mmoja ndani ya Cook to Connect, lakini kuna vingi nimejifunza. Kwanza kabisa juu ya mapishi. Mapishi yes, tunafahamu jinsi ya kupika, lakini kuna vitu vingine tulipata, yani tume add value kupitia kwa madam jinsi ambavyo alikuwa anatuelekeza. Kuna baadhi ya viungo vingi tu nimeweza kuvifahamu kupitia Cook to Connect na baadhi ya mapishi pia. Lakini pia grupu limeongeza utu. Niliona kuna some people walipata matatizo baadhi. Tumeona jinsi gani watu walivyokuwa wanajitoa kupitia kwa hao watu. Kwa hiyo tumezidi kujisocialize vizuri na kujuana kiujumla. Kwa hiyo Cook to Connect kwangu mimi imenifanya nikue zaidi, napika vizuri zaidi na familia yangu wanaenjoy mapishi kupitia kwa Madam Baby Sky. Ni hayo tu.
Mimi kwa kweli nina vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwenye group, lakini kikubwa ni kupika. Hapo nimejifunza pakubwa sana, nisidanganye. Lakini pia limenifundisha kuhusu upendo, limenifundisha kuhusu utu, limenifundisha kuhusu kuishi kulingana na jamii uliopo. Yaani hicho kwangu mimi ni kikubwa sana sana, nadhani kushinda hata kupika. Yaani kuishi, jinsi ya kuishi kulingana na mazingira na jamii yako inayokuzunguka. Kwa kweli ninashukuru sana sana sana.
Asante. Mi nimejifunza upendo. Yaani hilo ni jambo kubwa sana. Kama kitendo alichokifanya dada Ana. Huwa nakiona lakini huwa sijawahi kukifanyia maamuzi. Lakini dada Ana amenifundisha na ninakifanyia kazi. Na kubwa zaidi mapishi. Nilikuwa nayaona hotelini lakini sasa hivi mwenyewe ndo napika.
Kwa kweli Cook to Connect imenifunza vingi, hasa kikubwa zaidi kuishi kwa malengo. Mimi nilikuwa naishi tu, yani mwaka unaisha hivyo, yani napanga, yani napanga napangua, napanga napangua. Lakini sasa hivi naishi kwa malengo. Kitu cha pili niishi kulingana na uwezo wangu. Yani hiyo na mipaka, kama mimi napata 200 niishi kulingana na 200 yangu. Kwa hiyo 200 nile ngapi, ni save nini ili nipate nini. Nimejifunza hicho. Nimejifunza pia upendo. Nimeboresha mapishi. Nilikuwa najua kupika, lakini sasa kuna upishi wa Cook to Connect, kila mtu anapika. Lakini upishi wa hapa ni upishi wa viwango, yani kwa viwango gani.
Kuna vitu ukienda unavishangaa hotelini, lakini sasa hivi majumbani unaamua tu kuwa surprise hivyo. Kama ni uyoga ule ule wanashangaa umeupika supu ya uyoga, mtu anashangaa. Kwa hiyo ni yani nimejifunza vitu vingi sana. Kuwa royo, kuna wengine makabila yetu sisi tuko harsh, lakini unajikuta nimekuwa molded, yani nimenyooka kwa kweli na naendelea kunyooka.
Asante. Mimi nina mwaka mmoja, lakini nimejifunza vingi. Mapishi, nilikuwa napika lakini unapika kawaida tu, lakini sasa hivi kwa kweli familia yangu pia inafurahia sana. Yaani kiasi kwamba nikikaa jikoni wanasema, hivi kwa nini tusikuajiri, wewe unapika kila wakati? Tulikuwa tunafanya usafi, lakini unafanya usafi, unafanya tu unaondoka, lakini sasa hivi nafanya usafi nikiondoka narudi naangalia kwanza, pamekaaje hapa? Kitanda changu kimekaaje leo? Shuka langu nimetandikaje? Hivyo upendo upo kila mtu, lakini baada ya kuingia kwenye hili grupu nimekuwa na upendo zaidi. Yaani nimekutana na watu ambao yani wao wenyewe tu wananionyeshea upendo. Kwa hiyo na mimi umezidi kuongezeka, umekuwa zaidi ya pale ulipokuwa. Asante.
Mengi yameongeleka, mimi darasani nimejifunza mengi tukiondoa mapishi, lakini utu ni kikubwa kwa sababu dunia tuliopo saizi upendo umepoa sana. Kwa hiyo tunavyokuwa tunajifunza kuishi na watu na kukutana na watu tofauti, na unajikuta una bondi na watu wengine, hichi kwangu ni kikubwa sana. Kwa hiyo nimeshatengeneza bondi na watu wengi kutoka Cook to Connect na nimejifunza vitu vingi sana ukiondoa vile ambavyo nilivyokuwa navijua tayari, lakini kuna ule utu ambao kwa hapa sasa tunaokaa jijini Dar es Salaam, utu kitu ambacho hakipo yani, lakini tunajifunza na tunapokea ule upendo ambao na sisi tunatoa, hata kama tulikuwa hatuwezi kuutoa, lakini kuna ile namna mtu kama anakupenda atakuonyesha upendo, lakini baadaye utakuja utakopu, yani unaambukiza, tunaambukizana furaha na upendo Cook to Connect. Kwa kweli hilo ni kubwa sana kwangu. Nashukuru sana mwalimu wangu, dada yangu, na bado tunaendelea kujifunza.
Mimi binafsi sina muda mrefu sana, nimeingia Cook to Connect ni kama mwezi wa 8 wa 9. Lakini kwanza nikupe hongera sana. Kiukweli unajitoa. Mimi nilipenda tu, niliamua kuingia huko kwa sababu nilikuwa na kuangalia Instagram. Ukiweka kitu unaongea, unafanya kila kitu wewe mwenyewe. Hauna mdada wa kazi. Mimi ni mtu ambaye mimi na wadada wa kazi, yani ndio hivyo. Yani niko na wadada wa kazi all the time. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza wewe unawezaje? Mbona hivyo? Lakini kuingia kwangu kwenye group kwa kweli nimejifunza kusimama kama mama kwenye familia, kusimama kama mke. Nilikuwa hata unakaa chumbani curtain hujaibadilisha hata muda mrefu, lakini nimeweza kuchange kuwa na baada ya muda fulani unabadilisha chumba kinakuwa tofauti. Pia nimependa tuna ushirikiano. Una challenge yako yoyote ukiweka mle kwenye group watu wanajibu. Je, mwingine huyu hatumfahamu, huyu nini? Lakini mle pale yani ushirikiano upo 100%. Kwa kweli ni kitu ambacho nakipenda. Kingine usafi kwenye familia, pia kupika, ratiba za chakula zilikuwa zinagongana. Yaani kwa wiki inaweza ikawa vyakula hiki nimekula Jumatatu, Jumatano nitakula tena, lakini kwa sasa hivi kwa kweli najitahidi na najua nitaendelea kuwa mzuri zaidi.
Okay, mimi pia nimejifunza vingi kutoka Cook to Connect. Nimejoin Cook to Connect mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 5. Kwa na almost mwaka ndani ya Cook to Connect. Kikubwa nimejifunza mapishi. Nilikuwa napika lakini nilikuwa sipiki yani kwa standard ambayo napika sasa hivi. Yani mimi nilikuwa napika lakini nilikuwa ni yule mtu yani ambaye naweza nikapika kila siku jioni wali tu. Yani nilikuwa sina option nyingi za mapishi, na pia ilikuwa yani kila Jumapili napika pilau. Huo ndio ukweli. Lakini sasa hivi na option nyingi za mapishi, yani mpaka familia yangu inafurahi sana sana sana. Na ukiachana na mapishi pia nimejifunza vitu vingi.
Na kingine ambacho nimekipenda kutoka kwenye group hili la Cook to Connect, yani watu sio wachoyo information. Kama kitu umekwama au fahamu kitu kinauzwa wapi, yani ukiandika tu pale watu wanakujibu, yani unapata options nyingi. Yani mtu kama anafahamu kitu kizuri kilipo wala hawakai na hiyo information. Kwa mimi binafsi pia nimebadilika kwenye mambo mengi kupitia hii group. Zaidi pia upande mwingine ambao nimenufaika ni kwenye kujua pia vitu vizuri. Sometimes mtu unaweza ukawa na pesa lakini usijue vitu vizuri vinapatikana wapi. Kama nikumbushie tu issue ya mabrenda. Tulikuwa tunanunua mabrenda jamani kwa mwaka hata mara mbili. Yaani tulikuwa tunanunua blender. Lakini sasa hivi tangu nimeingia Cook to Connect vitu yani vinaenda vizuri kwa kweli. Kwa hiyo nafurahia kuwa pamoja kwenye hii group na yani natamani hata ningejiunga tangu pale nilipoanza, ila ndio hivyo. I am happy kwa kweli.
Okay. Mimi sio wa muda mrefu sana, na miezi kama miwili mitatu toka nimejiunga, ila nimejifunza vitu vingi sana ukiachia mapishi, swala la usafi. Yaani mimi nilikuwa wale watu ambao wanaamka asubuhi hamna kutandika kitanda, hamna nini. Kwa hiyo nikabadilika, nikaanza kutandika kitanda ile nafanya mwenyewe. Yaani kukagua sijui friji sijui nini. Yaani mpaka nyumbani wananitania, madam hajakwambia leo mkague friji. Madam hajasema sijui mtandike kitanda, sijui madam hajasema mfagie nje. Kwa hiyo yani imenibadilisha, lakini pia nilikuwa na mtoto wangu wa kwanza na miaka 10. Ila ni mtoto ambaye alikuwa hawezi hata kufanya kazi yoyote. Ila sasa hivi anajifunza, nimeanza kumshirikisha jikoni, anafanya kazi, anaosha vyombo, ameanza kujifunza kudeki. Yaani wameanza kujifunza kazi za nyumbani. Kwa hiyo ukiachia upishi, lakini pia kwenye group kule nimegundua yani unajua kuna ile unakuta kwenye group wanawake yani karibu wote yani wana akili, yani wanawake yani wana akili, yani unajisikia hata raha yani kiasi kwamba yani vitu vinavyoongelewa pale ni vitu vya classic, yani mpaka unatamani kuambia kila mtu wa karibu yako ajiunge. Kwa hiyo yani ni vitu vingi sana najifunza.
Mimi kwa upekee, kabla sijasema ambacho nimejifunza, naomba nimpongeze sana dada Monica kwa kuanzisha hii community. Nadhani siwezi nikaita group, kwa namna ambavyo tunaishi naweza nikaita ni familia yenye upendo, yenye amani na yenye vitu vya tofauti sana. Binafsi nimejifunza vitu vingi, na cha kwanza kama ambavyo wengine wanasema kwamba mtu yoyote ambaye ameacha kujifunza basi anakuwa amekufa. Kwa hiyo kila mtu ana kitu cha tofauti ambacho ukikaa katika nafasi ya utulivu unajifunza kwa namna ya tofauti, namna ambavyo watu wana communicate. Nadhani watu wengi tumeshakuwa katika magroup tofauti. Magrupu ambayo yana wanawake, kuna changamoto nyingi sana huwa zinakuwepo. Kuna milipuko kwa sababu watu wengi tunaenda kwa emotions. Yaani mtu anaweza kaongea kitu cha kawaida, lakini namna ambavyo watu wataenda kukielezea kile kitu ni tofauti kwa sababu kila mtu amebeba emotions yake. Ukija kwenye group letu unaona watu wana utulivu wa kiwango kikubwa sana, namna ambavyo wanaweza waka-express vitu vyao na wakachangia katika mada ambayo inaendelea. Pia nimejifunza management style ambayo mwenzetu anaitumia katika kutuongoza wote kwa pamoja. Wanasema kwa watu wanaopenda kusoma kuna kitu kinaitwa law of attraction. Unavutia vitu ambavyo unavitaka. Kwa hiyo nadhani Damonica ambavyo yupo tayari kuna vitu alikuwa anavivuta. Ndio maana hata watu ambao amewapata ni watu ambao hata kama hawapo kama yeye, lakini wanataka kuwa kama yeye au zaidi ya yeye. Sasa tumejikuta wote tumekuwa katika mode moja ambayo ni ya kupambana, kujifunza na kuwa bora zaidi. Swala lingine ambalo nimejifunza, mara nyingi kwenye ushiriki watu wengi huwa inakuwa ni kwamba forceful.
Lakini ukija kwenye namna ambavyo group letu limeenda, watu wanashiriki kutoka moyoni bila kinyongo, kwa namna ambavyo mtu amefanya nini, amejaliwa, bila kuona kwamba huyu ametoa kikubwa, huyu ametoa kidogo, basi iende hivi. Hapana. Yaani unaona kwamba kila mtu anafanya sawa sawa na anavyoweza na kwa upendo. Swala la mwisho ambalo naomba niwapongeze kwa grupu nzima, mimi binafsi nashukuru sana, mmenisapoti kwa kiwango kikubwa kwenye biashara ya mayai na kwa sababu bila kuwepo hapa manake nisingepata hiyo support kubwa ambayo nimeipata. Na mshukuru mdogo wangu ambaye aliniconnect humu, yeye aliniambia, dada, nimempata mtu ambaye anataka vile vitu ambavyo unavitaka na anaishi kama vile ambavyo unataka, kwa hiyo nadhani utafika mbali zaidi. Na kweli nilipofika nikagundua nimempata mtu ambaye nilikuwa namhitaji. Nashukuruni.
Mimi nilichojifunza ambacho niseme ndo kinabeba kila engo ya maisha yetu, ya maisha yangu, ni ku add value. Yani through this group nime add value in everything that I do. Kwa sababu madam anapenda vitu vizuri. Kwa the way anavyotufundisha, anavyotuelekeza, unajikuta you want to add value kwenye kile kitu unachokitaka. Hata kama it's not on the price ambayo wewe unatamani kufanya, lakini kwa kile kidogo ambacho unacho, you put value on it. Iko ndo nilichokijifunza.
Oh. Mimi binafsi naweza nikatemu ili group kama kwangu mimi ni faraja niseme. Maana mimi kwenye kuchat, yani kwa kweli, yani ni mbovu mbovu, lakini I normally take my time, nasoma message moja baada ya nyingine. Yani mimi usiku, I normally every day usiku kama saa 6, kama mtu atakuwa anajua kunifuatilia, wale wote wanao comment, utakuta kama kuna kitu nitapenda nita comment pale pale, kwa sababu naamini kwamba ninaporuka kuna vitu vitanipita. Inaweza kuta kuna mada imediskasiwa, ni inaweza ikawa inanigusa au inaweza ikawa inanisaidia katika maisha. Vile vile tusiwe watu wa kupita. Tuseme yani unaweza kuona kitu ukakichukulia nini. Hapa tumeweza kujitambulisha, lakini kila mtu hapa ana karama yake, kila mtu hapa ana profession yake. Huyu anaweza akanishika mkono kwa namna ambayo nisiyoijua. Umeona? Na hii tulivyokutana hapa huwezi jua tunatengeneza kitu gani. Leo naweza nikawa msaada kwako kwa namna nyingine ambayo hukutegemea. Isiwe hata ya kifedha, kama vile tulivyokuja tuko katika mapishi, lakini tunajifunza katika upana zaidi. Swala la pili niseme mimi Mama Kami ni rafiki yangu, kwa sababu mtoto wake wa kwanza na mtoto wangu mimi wa kwanza ni best friends. Kwa hiyo amewajenga wale watoto katika namna ambayo natamani kila mtoto wa hii familia angekuwa kama wale watoto. Ni watoto ambao yule ambayo unaweza kumwambia this is not good na akaweza kufata ule mstari. Ni mtoto ambaye unamweleza kitu akifika unasema kweli huyu mtoto anapata malezi ambayo ni mazuri, kwa sababu mimi walikutana shule. Kwa hiyo mtoto kwa malezi aliyopewa bora na mama yake alifanya mpaka nikaweza waka connect. Mama, I want you see my best friend. Akajenga tabia za mtoto zikahamia kwa mtoto wangu mimi, kwamba mimi when I wake up I do this, I do this. Kwa hiyo mtoto anapokuja holiday, those days wakati wako standard 7 walikuwa wana boarding, yani walienda standard 7 it was, walikuwa na ile kwa ajili ya kujiandaa maandalizi ya shule, walibidi waende shule. Lakini when they come back ile holiday, mtoto asubuhi anakuambia, mama, today I'm going to prepare breakfast. Namwambia, wewe unaweza? Anaambia, mimi I know. Kami amemwandalia list how to cook from hapa mpaka hapa. You just imagine. Yani ni kitu ambacho it was a blessing. Yani Yani bedroom arrangement, yani mtoto the way the settle friends. Yani alienda hii form 1 nikakuta diary yake vitu alivyoandika, unasema jamani, mimi niseme yani mimi nasemaga napenda kukitoa kitu mtu akiwepo duniani, usimpe mtu sifa akiwa hayupo. You are the best, madam. Yani you are the best, you are the best. Thank you. Mimi nashukuru kwa familia hii. Tumeweza kuwa na maisha ya uthubutu. Uthubutu nikimaanisha kwamba leo hii useme mimi ninunue kikaangio cha shilingi 50,000. Akati Kariakoo kuna cha 10,000. Yaani tumeweza kuvuka katika maisha ambao si kwamba hatuwezi kuyamudu hayo maisha, tunayamudu lakini tunaichungulia ila mimi hapana, siwezi. Lakini better you have few lakini vizuri than having a lot of alafu vibovu vibovu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa haya, nashukuru kwa upendo. Tumekuwa tuna uwezo wa kuweza kutoa. Mimi niko kwenye makundi mbalimbali, lakini ukiona mtu anapata matatizo, mtu anaweza akatoa mchango. Haisikiki. Ukiona mtu ana uwezo wa kutoa mchango bila kuangalia huyu simfahamu, mimi unifahamu, mimi sikufahamu, wengine wote ndo tumekutana leo. Mimi mtu pekee nayemfahamu huku ndani ni Jackie Vipodozi na Mama Kami, only the two of them. Lakini matatizo yanapotokea kwenye group hayo, umeona uitukio wetu huwa ni mzuri, tofauti na makundi mengine unakutaga ni sheria, lakini hata ule upendo wa kuweza kushiriki haui kama sisi tunavyofanya. Kwa hiyo ni kitu tunabidi tujivunie, tubebane, tusaidiane. Yani that is very nice. Yani pale mtu anapokosea unaweza ukamwendea pembeni ukamwambia this is not good, you have to do this. Hivyo ndo tunaweza tukaishi, kwa sababu hapa yani mimi naamini kukutana hapa tunatengeneza kitu kingine kizuri kwa baadaye. Asanteni.
Habari ya jioni tena. Okay, mi kwenye Cook to Connect nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vingine naweza nikasahau kuvisema, lakini vichache ningependa kuvisema. Cha kwanza usafi. Usafi ule deep, eh? Kwamba sio nifanye usafi kwa sababu panatakiwa pawe pasafi, lakini unatakiwa utenge muda kusafisha vitu vyako, your bedroom, jiko lako, sijui chini ya friji, sijui wapi, pawe pasafi kwa sababu unapenda, sio kwa sababu unalazimika. Yeah, so hicho kitu mi kwangu kimenibadilisha sana sana sana, kiasi kwamba kila siku nikiamka nimeshatenga kwa wiki nina siku ya usafi moja ambao nafanya usafi kila sehemu, mbali na ile kwamba nitasafisha kila siku sehemu za kwenye nyumba yangu. Lakini kingine nilichojifunza, kupenda jiko kwa upendo. Sio kwamba niingie jikoni kwa sababu ni lazima, ni ratiba yangu kama mwanamke, lakini naingia jikoni leo naenda kufanya nini? Naingia jikoni leo naenda kutoa testi gani ambayo nikimwekea mtu chakula atasema hii chakula ningependa wakati mwingine nifanyeje, nile. Kupenda jiko kwamba hii ndo mi kwangu jiko siku hizi naona kama ndo sehemu yangu ya kujidai yani. Mbali na hizo ofisi tunazopewa wakati mwingine leo ya kwako kesho sio ya kwako, lakini jikoni ndo sehemu yangu ya kujidai, ya kufanya vitu ambavyo ninapenda kutoka moyoni. Kwa upana zaidi na bado naendelea kujifunza ni issue ya mipaka. Issue ya mipaka kwa mimi peke yangu na watu wanaonizunguka, kwamba mimi mipaka yangu inaishia wapi, wapi sitakiwi kufika kuharibu mahusiano tulionayo. Lakini zaidi pia kwenye issue za familia zetu, once ukishajua mipaka yako ni rahisi kuprotect pia na wewe mipaka yako kutoka kwa watu wengine ambao wanaweza wakakuthreat kwa namna moja au nyingine. Yeah. Lakini kingine, lakini kikubwa nilichojifunza ambacho bado naendelea kujifunza kwa upana ni kupenda ninachokifanya, chochote kile Ninachokifanya, as long as na put mikono yangu kwenye hicho kitu, nahitaji kukiona kinakuwa bora kuliko ambavyo angefanya mtu mwingine, kwa sababu hiyo inaweza ikawa ni nafasi yangu ya kwanza na ya mwisho kukifanya, au ndo nafasi yangu ya kwanza na kuendelea kukifanya hicho kitu. Kwa uchache niliyoyakumbuka ni hayo ambayo nimejifunza kwenye Cook to Connect toka nilivyoingia mwaka jana, sikumbuki muda gani, lakini so far hayo ndo niliyojifunza. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mimi kwa kweli nimejifunza vingi. Kwanza mimi pia nimeingia, nina mwaka, nimeingia mwezi kama huu. Kwa hiyo nimetimiza mwaka kamili kamili, nimeingia mwezi wa 4. Nimejifunza vingi hasa jikoni. Unajua siku zote tunapenda kupika, lakini tunapika kama mazoea. Kama sio wali maharage, wali nyama. Nikibadilisha labda mtu unakuta pilau. Lakini unajua unavyokuwa unapata challenges kutoka kwa watu tofauti tofauti, especially madam, kwamba yani lifanye jiko sometimes na lenyewe lishtuke, sio kwamba paka uende 5 stars hotel na nini ndio upate kula, hapana. Unaweza ukaigeuzia kwako. Kwa hiyo nimejifunza hasa kupika viungo. Unajua tumeshazoea tu viungo sijui kamdalasini sijui kanini, lakini unavyoendelea kukaa unajua kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki, na mtu unaweza ukavipata popote. Manake zamani tulikuwa, kwa mfano mimi nilikuwa nafikiri labda viungo hivi vingine vingine labda watu special maalum ndio wanaweza wakawa navyo, sio kila mtu anaweza akawa navyo. Kumbe ni nani akili yangu tu nilivyokuwa nimejiweka. Na mbali na mapishi, usafi, nimejifunza pia kuwa na, mimi ni mtu ambaye sijazoea sana kutoka, yani kuwa karibu sana ile labda kutoka kwenda kwa marafiki na nini, nikiwasiliana nao tu inatosha. Lakini Cook to Connect imenifanya nimekuwa na kafamilia fulani. Hatujai kuonana, lakini kupitia group unahisi nina watu fulani ambao hata siku yoyote itakayotokea chochote kuna watu fulani ambao watakuwepo, kwa sababu mimi ni mmoja wao. Kwa hicho ndio kitu kikubwa nimejifunza. Asanteni.
Mi naona kama maneno yameisha. Lakini kubwa naweza kusema madamu amenifanya kuwa mwanamke. Kabla sijaingia kwenye group nilikuwa naona kama bado ni underage. Lakini baada ya kukaa kwenye group nimegundua kumbe nimeshakuwa shangazi. Nimejifunza kuwa organized kwenye kila kitu ninachokifanya. Kwenye biashara nimekuwa organized, kwa marafiki nilikuwa na cycle fulani, nadhani nishawahi kusema. Nilikuwa na cycle fulani ambayo it was a negative cycle kwangu. Na madam kila siku anatufundisha tunatakiwa tu attract positive vibes kutokana na watu ambao wanatuzunguka. Yaani na sisi ndo tunaotakiwa tuwaruhusu wawe kwenye maisha yetu. Nimejifunza sana hicho kitu na kifanyia kazi. Kama mnavyojua kwenye biashara wanaingia watu tofauti tofauti kwenye maisha yako, lakini unajifunza kuwachagua na kuweka mipaka pia. Nimejifunza kuwa organized. Mimi ni mvivu jamani, yani mimi ni mvivu sana. Lakini madam kila nikiamka nikifika mlangoni nimeacha kitanda sijatandika, nahisi kama madam ananiona hivi. Narudi ndani nafanya usafi. Nimewafundisha pia watoto wangu na wenyewe wameshakuwa na ule utaratibu. Siku hizi sipigi kelele, wanaamka asubuhi, kila mmoja ana ratiba yake anafanya, na kuna mmoja anaitwa Monica anapenda kupika kama yeye. Kwa hiyo asubuhi anaandaa breakfast vizuri na anaijua sauti yake. Utasikia naomba nisikilize, unasemaga hello hello guys. Naomba hello guys nimsikilize nione leo napika nini. Kwa hiyo zile video yeye anazipitia kuliko mimi mwenyewe. Nashukuru sana kwa kwenye hii familia. You are all beautiful. Nimewapenda wote, mna glow. Manake mimi naangalia upande wangu zaidi. Mna glow, mmependeza, mnavutia. Nawapenda sana.
Kwa nini? Mimi nafikiri yote mmeshayazungumza. Nilianza ile grupu, nafikiri ni wale wanafunzi wa mwanzoni mwanzoni kwa umri wa ile grupu. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwenu na bado naendelea kujifunza, na niliingia kwenye hii grupu nafikiri muda mwafaka. Nipende kumshukuru Dada Monica kwa upendo na wanafunzi wote ambao tuko mahali hapa. Tunajifunza vitu vingi tofauti tofauti na kuwa tofauti katika maisha yetu ya kila siku. Nachopenda kusema kwamba niwashukuru sana.
Nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nafurahia upendo wenu na mjumuiko wenu katika hili.
Mi naitwa Grace Cyprian. Sina hata cha kuongea, sina mengi ya kuongea, ila tu nafurahi kuwa kwenye hili grupu. Namshukuru Mungu, namshukuru madam wote, wanafunzi wote. By the way, mi ni mwanafunzi wa kwanza pia kwenye hili group, wale wa mwanzo kabisa. Asante. Kwangu mimi Cook to Connect imenifundisha mipaka, kuishi katika mipaka yangu. Ni kitu ambacho sometimes mtu akinikosea nitaenda kumbembeleza mimi, lakini siku hizi nishajua kabisa kwamba kama ni rafiki ameamua nisiwe naye, basi sitakuwa naye na wala sitauliza sababu ni nini. Na kwangu mimi hivyo hivyo. Kingine upendo, kujitoa kwa watu. I say, yani kama mtu hajapatwa shida tuseme ile ya kifamilia au ya nini, sidhani kama unaweza kaona sana mchango mkubwa wa Monica. Ila kwa mtu ambaye ameshapata tatizo la kifamilia, nahisi atajua kwamba Monica ni mtu wa aina gani, kuacha ule upendo wa nje ambao tunauona. Kuna kitu ambacho alinitendea ambacho mimi sikutegemea wakati bibi yangu amefariki. Mpaka leo najiulizaga, ni mtu ambaye mmekutana tu, lakini ni mtu ambaye ana appreciate kila mtu kwamba huyu mtu ni familia yangu. Kwa hiyo tujifunze na tuthamini, sio kwetu sisi tu tunaokutana, ila hata kwa huko kwa nje. Na upande wa marafiki, kila siku Monica anasema kwamba tuangalie marafiki wanakupa nini, una benefit gani na huyo rafiki. Kila siku mtapiga soga, mtaulizana umbea wa mitandao wa nini, ni wa nini, wakati nitaisoma kwenye mitandao. Ni mara kumi ukae tu nyumbani uishi maisha yako. Kwa hiyo ni vitu vingi anavyotufundisha Monica, tujaribu kuviishi, tusiviseme tu, ila tujaribu kuviishi katika maisha yetu. Na imani wengi tutabadilisha maisha yetu. Asante.
Habari za jioni tena. Mambo mengi yameshaongelewa. Yaani kila mtu alipokuwa akiongea nilikuwa nahisi mbona ameshasema neno langu, sasa mimi nitaongea nini? Pia mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nimeongezea kwenye vile ambavyo nilikuwa navifahamu, hasa kuongeza value. Lakini kitu kikubwa naweza kusema, kuna wakati baby alininongoneza pale, da, nina vyombo. Nikaambia yes. Ninajua kuna msemo unasema the what? The deep calleth unto the deep. Ko you attract what you are. Kwa sababu wewe ni chombo ndani na nje, ko una attract watu wa namna hiyo. Nimefurahi kuonana na wana Cook to Connect leo. Yaani kwa kuangalia tu nimeona ni watu wa standards, yani ndani na nje. Nimefurahi, ni watu wenye upendo kama ambavyo watu wengine wanasema. Unajua kama ambavyo dunia ilivyo sasa hivi, kuna wakati unahitaji tu yani mtu akukuhug tu unakosa, mtu akukwambia tu pole, mtu akukwambia hongera. Yani watu wako busy sana, kila mtu yuko na mambo yake. So Cook to Connect kwangu ni familia. Ukiacha kujifunza kupika, kujifunza usafi, kujifunza malezi ni vitu vya msingi, lakini that kuna ile kitu ambacho unakikosa, yani ambacho sasa hivi tunakikosa kama dunia ambavyo imebadilika sasa hivi. Watu wako busy na simu na nini na nini, yani unakosa mtu akukwambia pole, hongera, nakupenda, yani hivyo hamna. Ni kitu ambacho tunakihitaji hicho kitu. Yani mwambie tu mtu nakupenda, yani inafanya kitu ndani ya mtu. Kwa imenibadilisha, nimeongeza familia, nimejifunza kupenda zaidi. Asanteni. Ni mwalimu wa hesabu lakini nimejitahidi. Najua moja jumlisha moja.
Habarini. Mimi kwanza nataka nimpe mpongezi sana Damonica. Mimi napendaga kumuita baby. Hata kwenye simu yangu nimemsave hivyo hivyo baby. Kwa Kwa kweli sio kitu kirahisi sana kukusanya, kumanage wanawake wengi kiasi hichi. Yaani na mimi naweza nikatestify, hakuna in my years 30 something sijawahi kukaa kwenye group lenye wanawake wengi hivi, kwa sababu yani kutokana na mazingira jinsi ambavyo nimekuwa professional nilochagua sana, una mingo na wanaume sana. Kwa wanawake ilikuwa ni kidogo sana. Yani mimi hata circle friends sijui unikute na marafiki, hata nikianza kukutajia marafiki wa kike watano, wengi sana kwangu, kwa sababu ya karakta zetu tulivyo. Tukikutana mnaweza mkaa mmekaa kwa muda mzuri, mnaanza vizuri na malengo yako mazuri, tunaongeaga sana au tunataka kufanya hiki na kile na kile, lakini with time unaona yani wewe mwenyewe tu ndani unaweza ukawa usiseme, lakini unaona huyu sio wa kwangu, huyu. Sasa unakuta katika ile seko umepunguza ambao sio wa kwako labda 8, umebaki na mmoja tu ambaye mnaona unaendana naye. Sasa unakuwa una burden ya kuendelea kuwabeba wale ambao unaona kabisa yani sio kaliba yako, sio watu wenye maono kama wewe. Inakuwa sasa ni mzigo tena, unakuwa una struggle hivi na hivi. Lakini kwa hii hapa kwa kweli imenipa a different perception ya maisha kwamba mnaweza mkawa ni wanawake na mnaweza mkawa ni wanawake ambao wenye akili, mkakaa mkapeana akili, mkafanya vitu vya maana, mkashauriana, mkasaidiana na in everything in between. So for that I really give it to you. Hongera sana, you have done a very nice job. Na kama walivyosema watu wengine, wamekutana na kitu cha tofauti kwako, wanaona kitu cha tofauti kwako. Tunarudia ule ule msemo, yani kabla hujaanza kujudge watu walio around you, jiangalie kwanza, utakiwa jiangalia wewe mwenyewe, kwa sababu you attract what you are. Ndio hiyo the deep call unto the deep. Yani huwezi ukawa unatoka unaenda sehemu unasema yani mi wale marafiki zangu yani ni wajinga. Yani before hujasema hivyo, wewe mwenyewe kuna kaujinga fulani utakuwa nacho ndani yako, ndio maana hao walioko around you ni wajinga hivyo unavyoona. So I really give it to you. Na kitu kingine ambacho nimejifunza kupitia the group, unajua kuna wale watu wanaitwa introvert, eh? Yaani naweza nikaa nimekuja hapa watu ni wengi kama hivi, niko katikati yenu lakini sipo, yani sipo, yani nikiona unaongea hichi yani nishaama, yani niko nawaza mambo yangu na nini. Na kitu kingine Tumaini nacheka kwa sababu Tumaini knows me very well. Kitu kingine ni hivi kukutana kwenye makusanyiko. Yaani mimi ni yule mtu nitakuwepo kabisa kuchangia. Tukutane tarehe fulani, yani I'll be there. Yes, yes. Tufanye hichi, nitachangia. Come the day, sitaki kutoka nje. Yani ndo niko ndani, sina hata sababu ya msingi kwa nini sitoki. Lakini ndo hivyo sasa nishajisikia sitaki kutoka nje, sitaki kuongea na mtu. Yani mimi leo tu I just need my space hivyo. Lakini tangia nimejiunga to Connect kwa kweli, yani hata hapati shida kunihamasisha twende sio nini, yani nakuaga tu ni siku gani? Okay. Nipo na clear. Yes, of course na keki nilipika na clear schedule yangu, najua kabisa siku fulani na kitu fulani na nita attend. Kwa kweli hiyo ni kitu kama tunavyosema, unavyokuwa sehemu unakuwa kwa ajili ya makusudi, na huwezi kujua labda ni kusudi gani limekuleta kwenye hiyo group. Mimi kwa kweli inanibadilisha in that way. Kwa wengine inaweza ikawa sio issue, lakini mimi kwangu naona it's a very big step kusimamia makubaliano kama unavyosema, kusimamia makubaliano na kusimamia ahadi zako. You might not see it moja kwa moja, lakini somehow itakuwa inakuaffect kwenye areas zingine ambazo ni za muhimu sana, ambazo wewe huku unaweza ukawa unaichukulia poa, si kikao tu tunakutana, kula tu nitakula nyumbani, si nini. Lakini unakuta hiyo decision ya wewe kusimamia kwamba ulikubali, uliweka nadhiri kwamba utaenda, uliandika jina lako na nini, ukishow up inakujenga wewe kwenye vitu vingine huko nyuma ambavyo unakuwa ni vya msingi kwako. And another thing ni kwenye masuala ya kutoka kwenye group ya Cook to Connect, kuna group lingine watu wanacheza mchezo na nini. Yaani sijawahi kuwa kwenye group ambayo husumbuani na mtu kuhusu hela. Unajua hela ni mwanaharamu bwana. Inaweza ikakukosesha hata na ndugu zako kabisa wa damu. Kufika sehemu na kutokusumbuana. Mimi sipendagi ile, yani wewe unajua wajibu wako. Kwa nini nikukumbushe? Yani kwa nini nikukumbushe? Kwa hiyo mimi waga napata faraja sana yani nikiona ile ifika siku ya mtu anapokea hela yake, mtu anapokea hela yake bila kelele, bila kukumbushana, bila ufanini. Yani that ni kitu kikubwa sana kwangu. Watu ambao wana hiyo Character mara nyingi waga ni wanakuwa ni wanaume, lakini kuona sisi wanawake tunafanya kitu kama hicho alafu hamsumbuani, yani unaeleka okay, hawa kweli ndo kama alivyosema dada mwingine kwamba yani unaweza ukakutana na watu afu wewe mwenyewe ukaona hapa kweli nimefika sehemu yake. Lakini kama tungekuwa sio hivi, kuna ile sehemu unaweza ukafika dakika mbili ukimwona tu hivi mtu amenyamaza kimya, unaweza ukawa umeanza kumuelewa elewa. Akifungua mdomo, mama yangu, yani unaona Yesu wangu huyu, yani huyu dada hii sura, yani anaongea ujinga gani? Yesu, Yesu, Yesu. Hapa yani unabaki tu unasema huyu viungo vyake vingine vitakuwa vina shida, maana hana brain yani. Sasa mimi huyo nitashauriana naye nini, nitafanya nini? Lakini for this gathering tulioko kwa kweli, ongereni sana, yani na muendelee zaidi na zaidi huko mnakojifunza, hivyo mnavyosoma, hao ambao ni seko yenu muendelee nao hivyo hivyo, maana kwa kweli itatufikisha somewhere. Na kitu kingine ni kukubali watu na namna walivyo na mawazo yao. Yani unajua kuna ile character unakuwa kwamba kama hivyo unavyosema, yani unakuta watu wanaokuzunguka mtu aongee sense, yani aongee, yani mpaka wewe uongee, yani jamani hivi, lakini ile kwa muone tukifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa unajiuliza hivi, kwa nini yeye hakuwaza kabla mimi sijawaza? Na wako watu 10 na maybe they've taken 2 hours ku discuss kuhusu issue. Yani hii mbona mimi kwangu ni obvious, kwa nini haikuwa obvious kwa watu wengine? Lakini kuna ile kwamba saa nyingine you have to agree to disagree in its entirety kama ilivyo. Yani kuna saa nyingine sawa, inaweza ikawa njia yako ni nzuri, lakini that is not the only way. So you learn to accept mawazo ya watu wengine na kukubali pia maono ya watu wengine. That is the only way to go. Yani ile umachino, kukaa katikati ya watu wa machino. Yani unakuta tu mtu mwingine yeye ndio alpha, yani akishasema la kwake msipofuata basi yani ni vurugu humo ndani, yani shida shida shida. Lakini for this one kwa kweli ni kitu cha tofauti, na nimeona hata kwenye decisions zingine, kwenye masuala ambayo tunadiscuss kwenye group, kwa kweli tunakubaliana, yani tunaenda na lile ambalo limekubaliwa na watu wengi na sio kwa sababu fulani kasema. Oh, hata saa nyingine kuna vitu Damonica yeye mwenyewe ndio mwenye group, imagine how humble she is, and that is something that we should learn from her. Ndio mwenye group, lakini anaweza akaja na kitu chake watu wakasema Damonica pa, Damonica, baby no hii, na yeye anakubali. Ingekuwa ni mtu mwingine, this is my show, yani who are you to tell me kunibadilisha, we nani yani? Lakini yeye waga anakuwa humble kukubali na kuruhusu mawazo ya watu wengine. Hicho ni kitu tunatakiwa tujifunze kutoka kwake as well. So for me kwa kweli naomba nisiendelee kuongea sana nisije nikaharibu injili, lakini kwa kifupi ndio hivyo. Thank you so much.
Jamani, za jioni tena. Mimi hata sina mengi na sio mwongeaji sana, ila kikubwa mimi I'm new into wifehood na miezi 4 tu ya kwenye ndoa, lakini na miezi kama 5 hivi kuelekea 6 kwenye group. Kwa hiyo kama mnakumbuka kuna mtu anasema jamani, mimi harusi yangu inakuja, sijui madam nini, madam jiko, sijui nikifika nitasema. Ndio nilikuwa mimi sasa. Kwa hiyo na nimemsumbua madam mpaka inbox, madam jiko langu liko hivi, sinahitaji hiki, nafanyeje hapa, napangeje, akawa ananielekeza. Madam, ili group lina watu wa aina tofauti tofauti, watu tofauti tofauti ambao wana ndoa za miaka tofauti tofauti na wale ambao hawana ndoa. Kwa hiyo kwenye hili group wale ambao hawana ndoa na imani wanajifunza, lakini na sisi hapa ambao ndo tumeingia tunajifunza. Kuna ile kitu saizi imeingia sana feminism. Mafeminist ni wengi, lakini madam ukikumbuka tule banzi la madam kule akikwambia nitakupa banzi, unasema I should be humble, I should be a wife, hapa inabidi niende hivi. Nakumbuka madam alisema hivi na hivi. Unajua kwa sababu umetoka kwenye singlehood, ulikuwa unaishi mwenyewe, unafanya decisions mwenyewe, alafu unaingia kwenye sehemu ambayo you need to be under someone whether you want it or not. Not because sio kwamba sababu siwezi kufanya hiki mwenyewe, hapana. Ile inabidi tu kwamba ukiri wewe uko chini ya yule mwanaume. Umeona? Kwa hiyo madam, kwenye hii stage ambayo nimeingia, nimejifunza vingi. Yaani naona kuna watu kule wana muda mrefu kwenye ndoa, wanaongea, labda siku mtu anakuja anasema, jamani kuna issue hivi na hivi na hivi, imetokea hivi, mama mkwe kafanya hivi na hivi, hivi inakuwaje? Kila mtu anachangia cha kwake, lakini pale unakuwa huna cha kuchangia inawezekana, au ukachangia kidogo, lakini utajifunza vingi, kumbe inakuwa hivi.
Boundary zangu mimi kama mkwe ni hizi, boundary zangu kama mama ni hizi, boundary zangu kama mke ni hizi, boundary zangu mimi binafsi, hata mume wangu hataki kuniingilia, ni hizi. Nimejifunza sana. Lakini pia ukitoa, niliingia, mdogo wangu aliniingiza kwa ajili ya cooking. Nilikuwa natafuta culinary school kwa sababu naamini, yani mimi upishi wangu ulikuwa tu ni ule wa kawaida, wali, sijui samaki, nyama. Sasa huku mdogo wangu akaniambia kuna group huku, mke wa Sky unamjua mke wake sasa anafundishaga. Nilikuwa nafuatilia Baby wakati anafanya kipindi na Lilian Mwasha. Mwanzoni kabisa kwenye Simulizi na Sauti kulikuwa kuna kipindi wakawa wanaongeleaga sana masuala ya hizi ndoa nini, na pamoja na Lilian Mwasha, ila wakastop. Kwa akaniambia unamkumbuka mke wake Sky, sasa ana kikundi cha kupika, you can join in, utajifunza 5 star meals in there. Kwa hiyo nikajiunga. Nilivyojiunga ndio Da Baby akaniunga na huko kwenye the other group. Kuna malezi. Juzi kulikuwa kuna topic ya malezi. Na mtoto mdogo ana miezi. Kwa hiyo unaangalia mno unajua kumbe the way inabidi iwe hivi. Sawa, jamii inatuambia twende hivi, lakini ukienda hivi it looks traditional, lakini it's the way ambayo unatakiwa umkuze mtoto wako. Kwa hiyo pamoja na ule udogo wa mwanangu, lakini tayari naanza kujijengea kwamba malezi yanayotakiwa kuwa, hata kama mimi nilikosea sehemu fulani, sikwenda kwa njia hiyo, inabidi iende hivi. Apart from that, najifunza vingi, usafi, uvivu, kuacha uvivu kama pale nani Kariakoo biashara. Yaani kuna muda unasema nitafanya kitu fulani muda fulani, au it can be done, it can be done. Dada nitafanya kitu fulani, lakini unakumbuka Da Baby yaga anasemaga nitakupa libanzi hilo. Ukikumbuka banzi ya Da Baby na mimi Da Baby aliwahi kunishushua hivyo hivyo, nilimtumia na ka video kangu akanishushua, nikasema ehe. Kwa hiyo unafanya kitu afu unasema sijui Da Baby hapa ananiona, au ikitokea siku Da Baby ana tabia ile anapita maeneo fulani afu anasema jamani nani yuko maeneo fulani, vup amekuja. Kwa hiyo nawazaga ikitokea siku akasema niko Mivumoni, afu mimi nikasema Da Baby na mimi niko Mivumoni, akasema nakuja kwako. Akifika hapa nitapewa kichambo au sitapewa kichambo, hali itakuja. Kwa hiyo nawazaga vitu kama hivyo. Kwa hiyo najifunza kwenda katika njia inayotakiwa. Mbali na Baby anatufundisha budgeting. Unajua unaweza ukaenda sehemu, hiyo mistake pia nimeifanya kwamba unanunua kitu cha let's say unanunua sofa ya milioni 1. Alafu Da Baby anakuja, she's good kwenye interior designing too. Anakuja na aonyesheni something so nice. Alafu bei unayoambiwa unaanza kujiuliza sasa mimi nimenunua nini? Huko kwa Da Baby this is less. Alafu mimi nimenunua more, alafu nikiangalia nyumba hata haieleweki. Kwa hiyo sio kila kitu expensive. Anatufundisha kuwa kuangalia quality over quantity, lakini uwe na jicho ya ile quality. Ile unakipangilia vipi kile kitu ulichokipata. Kinafaa hapo ambapo unapotaka kukiweka au matumizi yake yanafaa. Sio tu kwa sababu amekwambia utumie quality ya ni mbao ya mninga, kwa hiyo inauzwa milioni 5 na wewe unanunua wakati kumbe matumizi yake hayaendani na wewe kile kitu. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia, amenisanua naweza nikasema, kwa sababu before ulikuwa unanunua tu kitu umeona kuna verses nzuri, you just buy, unaweka vitu hata viendani vingine. Kwa hiyo Da Baby pia ananisaidia, yani ndo najifunza, niko katika hiyo stage, lakini I believe atakapokuja kwangu that time ikifika, I'll be proud and she'll be proud of me. Asanteni jamani.
Kwa upande wangu naona mengi yameshazungumzwa, kwa hiyo naomba nisiongezee neno. Yaani yote yaliyozungumzwa mimi niko humo humo.
Habari za jioni tena. Na mimi kwa upande wangu naona kila kitu kimeshazungumzwa, ila napenda kushukuru dada Baby kwa sababu umetufunza vingi katika maisha, na sisi wengine sio waongeaji, sio, lakini tunashukuru sana, tumejifunza vingi: upendo, usafi, familia, malezi, kila kitu ni kitu ambacho kimeongeza thamani katika maisha yetu. Asante sana.
Habari za jioni tena. Mimi kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwenye hili group ni kwamba
Mmefundishwa kwamba ambacho mimi nakiona kwangu ni kwamba nijiweke wa kwanza kwenye kila kitu. Yaani nisianze kumfikiria huyu kabla sijajifikiria mimi. Na pia kuhusu mapishi, mimi napenda sana kupika tangu nikiwa mdogo, na nadhani pia sijui ni kwa sababu ya malezi nilokuwa nayo, lakini hata shule niliyosoma kuanzia na kwa maana kwamba olevo nimesoma, somo langu pendwa lilikuwa ni somo la mapishi, na nilivyokuja kukutana na hichi kikundi, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa kwanza kabisa, nilivyoona ni kitu ambacho kinahusiana na kupika, niliona bora niingie kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kwa sababu sio mtu wa hivi vitu vingine vingine. Kwa hiyo sijutii kuwepo kwenye Cook to Connect kwa sababu nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Kingine ni washukuru tu wanafamilia, nashukuru kwa upendo wenu, na tusaidiane katika pale ambapo mtu unakuwa na uhitaji na mtu mwingine, tusaidiane, naamini tutafika mbali. Mwisho tunakushukuru Dabebi, asante kwa kutupenda.
Mimi kama wengine ambavyo wameshasema, sitaongea vingi, vyote vimeshaongelewa. Damonica, asante. Thank you for making us better every day. Asante kwa upendo na tunakupenda sana.
Habari za jioni tena. Kwanza mi napenda nimpongeze Dabebi. Huyu dada ana moyo wa tofauti. Hongera sana. Mimi nilikuwa na changamoto kidogo ya nyumbani kwangu, nilikuwa sina vyombo. Niko kwenye grupu lakini sina vyombo, sina nini, akituma mapishi mi sipiki. Wakiuliza maswali mi naona kama sielewi yani, kwa sababu sina, yani kila ninachokisema sina. Nikamfuata nikamwambia mi sina hiki sina hiki, akaambia lini utapata muda? Nikasema nikipata muda nitakwambia. Napo nikaingia mitini tena. Nikakusanya kusanya ka uwezo ka pesa nikamtafuta. Jamani huyu dada alinizungusha. Mimi yani huwa sichoki kuongelea hicho kitu. Alinizungusha Olkadeco, sijui Shoppers, sijui Posta huko ndani ndani, yani akataka, yani akahakikisha napata kitu kizuri. Yani kile anachokitaka yeye nikipate. Mafuta yake, gari la kwake, namwambia da baby basi weka mafuta, anambia no, siko kwa ajili hiyo, nimekuja kukupa unachokitaka. Kwa hiyo sihitaji hela yako. Nadhani mnaweza mkaelewa hicho kitu kwa maisha ya Dar, mtu aweke gari yake mafuta full tanki, aweke dereva yeye mwenyewe akuzungushe kwa mguu, mnapaki gari mnatembea umbali mrefu, ni ngumu. Yaani ni ngumu kama hamna ndani upendo. Kwa hiyo mimi ulinigusa kwa namna ya tofauti, na nadhani na kitu na mimi nahisi cha kufanya, japo sio kwako tu, kwa yoyote, kwamba mtu anaponihitaji kama nina uwezo wa kumsaidia nimsaidie. Yaani hivyo. Pia amenifundisha upendo. Kwenye grupu hili tunakutana na changamoto nyingi, mtu kafiwa, mtu anauguliwa. Yaani tuwe wa kwanza, yaani usisubirie kuambiwa toa. Mimi kama juzi hapa nadhani sijatoa, lakini naangalia deadline lini, lakini nipo. Yaani siwezi kuacha kutoa hata kwa kukopa. Ila tumsaidie mwenzetu aliyefiwa, aliyefanya nini. Olo ni olo, kwenye kupika nimekimbia kidogo, nadhani unaelewa. Sijalipia muda mrefu lakini niko mbioni. Nimemwambia dada hapa kwamba nitalipa mwaka mzima, yani nifidie. Lakini kiukweli nakupa hongera. Nimefurahi pia kuwaona wote, hamu kufahamiana, tuko pamoja kwa lolote jamani, tuko pamoja. Yani tushirikiane, tupendane. Ni hicho tu.
Okay, madam, mimi sina maneno mengi, nadhani wenzangu wameongea vingi, lakini kitu pekee ambacho naweza kusema ni kwamba naomba nimshukuru the man behind Cook to Connect. We are connected.
Habari za jioni tena. Kiukweli mi binafsi yangu nilivyoingia Cook to Connect nilikuwa najua ni swala la kupika tu. Lakini ndani ya Cook to Connect nimepata full package. Mimi bado sijaanza familia, sina mtoto, sina mume.
Lakini yani niko full package kwa sababu ya madam. Sometimes I was like, madam najua kuna vitu anatupa ambavyo watu wengine wanalipia ila sisi kwake tunapata bure. Najua ni kwa sababu ya upendo na ametuambukiza. Yani sasa hizi ukifika sehemu yote ukimkuta mtu yoyote unasema yani unajikuta una feel like kama wewe ni madam sasa. Nashukuru kwa hilo. Mwenyezi Mungu atuzidi kutuweka na tuendelee kupendana.
Habari za muda. Mi nafikiri sina maneno mengi, ila iko siku nitaongea.
Mi sina maneno mengi, lakini kuna neno hilo wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Lakini kwenye hili grupu ni kitu tofauti. Yaani sisi tumekuwa na upendo kiasi kwamba wakati naingia kwenye hili grupu nilikuwa najua ile kuna mambo yale ya kujuana. Ni kwamba Damonica kuna watu anawajua ndo atakuwa anawasikiliza sana. Ya, kwa hiyo wakati naingia kwenye grupu ile unaingia mguu nje mguu ndani, ile kwamba siku yote naweza nikafanyaje nikatoka. Lakini nimeingia kwenye grupu imekuwa ni kitu tofauti kabisa. Damonica nashukuru.
Habari za muda huu tena. Okay, mimi nataka tu kusema kwamba Cook to Connect, it's not only about cooking, it's a full package. It has been a package full of love, lessons. Kila tunachokipata huku kina impact kubwa. Nafikiri kila mtu anavyoongea hapa madam unasikia, umeimpact maisha ya watu wengi sana. Mimi kwa kipekee anajua na najua I'm so grateful to be here na nawapenda sana. Nashukuru kuwajua.
Habari tena. Kwa kweli kwa upande wangu nimejifunza zaidi jinsi ya kujipenda. Yaani jinsi ya mimi mwenyewe kujipenda kabla ya mtu mwingine kunipenda. Kujiweka mimi wa kwanza kabla ya mtu mwingine, kujijali mimi kabla ya mtu mwingine kunijali. Ndivyo nayo ndo jinsi ambavyo utavuta upendo, ndivyo unavo attract vitu vizuri kwa kujiweka kwanza wewe. Kujipenda ndivyo uwapende wengine. Sio usiwapende, ujipende kwanza wewe, unaweza kuusambaza upendo kwa watu wengine. Yeah.
Oh, wow. Jamani, this is Cook to Connect. Full upendo. Mimi niseme tu niwashukuru wote na muendelee hivi hivi. Si tu kwenye group guys, katika maisha yenu yote. Niseme asanteni sana, na kule chakula tayari kimeshafunuliwa, kimeanza, tusisubiri kipoe kwanza kabisa. Kwa hiyo nimsimamishe, bado kimepoa? Bado. Naomba nimsimamishe Sali kwa ajili ya chakula. Diane.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba, bariki chakula chetu kilichopo mbele yetu, tuweze kupata nguvu za kukitumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.